Laana katika maisha yako. Jinsi ya kutangua laana katika maisha yako. Baada ya kuwa na somo refu ambalo lilikuwa linahusisha habari za madhara ya sadaka kwa miungu na kila ambacho tuliangalia Jumapili, laana kwa watu ambao wako chini na athari ya ushirika huo kibibilia. Sasa ningependa ni kusaidie ili upate kujua jinsi ya kutangua laana. Hii iwe somo kwako, lakini pia iwe darasa la kukaa nalo kwenye maombi. Nilizungumza lakini ningependa nizungumze tena maana laana kama maana sita hivi. Laana katika maana kama sita hivi. Moja ni nguvu isiyokuwa ya kidunia. Laana ni nguvu isiyokuwa ya kidunia inayomfanyia mtu maovu, inayomfanyia mtu maovu ambayo yanaweza kusababisha mateso au kumfanya mtu afe. Ni nguvu isiyokuwa ya kidunia inayomfanyia mtu maovu ambayo yanaweza kusababisha mateso au kumfanya mtu afe. Kwa hiyo tunapozungumzia laana, ni nguvu isiyokuwa ya kidunia. Tunajua dunia ina nguvu zake, kuna nguvu za kijeshi, kuna nguvu ya upepo, kuna nguvu ya maji, kuna nguvu ya ardhi, kuna nguvu ya moto. Ziko nguvu tofauti tofauti ambazo tunaziona katika hali ya kidunia, lakini hii ni nguvu isiyokuwa ya kidunia. Kwa hiyo unapozungumzia laana, ni nguvu isiyokuwa ya kidunia, lakini hii nguvu inamfanyia mtu maovu ambayo yanaweza kusababisha mateso na kumfanya hata mtu afe. Hili wazo unalipata wakati wa Balaamu na Balaki, ambapo Balaamu anaitwa kwenye ile Hesabu 23, Hesabu 23 7 hadi 8. Sikiliza vizuri hili somo. Hesabu 23, Hesabu 23 7 hadi 8. Biblia inasema, akatunga mithali yake akasema, Balaki amenileta kutoka Aramu, mfalme wa Moabi, kutoka milima ya mashariki. Njoo unilaanie Yakobo, njoo unishtumie Israeli. Nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani? Nimshtumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu? Huyu mtu Balaki alikuwa na jeshi, lakini aliona uwezo wa jeshi lake kutokana na wingi wa taifa la Israeli haliwezi likashinda vile vita ambavyo aliona vinamtia hofu. Kwa hiyo alitafuta msaada wa kiroho, alitafuta nguvu ambazo sio za dunia hii, ili kusudi kusababisha mateso na uharibifu kwa wengine ambao anawaona kama maadui. Kwa hiyo mtu anapokwenda kumlaani mtu, Manake anatafuta nguvu isiyokuwa ya kidunia ili kutimiza hali ya mateso kwa huyo mtu, na hata wakati mwingine hafe. Kwa hiyo nimesema ni nguvu isiyokuwa ya kidunia. Laana ni nguvu isiyoshikika. Laana ni nguvu isiyoonekana, lakini inakwenda kufanya kazi kwa lengo la kuharibu na kuleta mateso. Kwa hiyo ukisikia inasema kwamba mtu fulani ana laana au amelaaniwa, ni kuwa kwa mtu huyo kunaonekana kuna nguvu isiyokuwa ya kidunia inayosababisha mambo yasiyopendeza yafanyike kwake. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Ukisikia laana, Biblia inapozungumzia laana, maana yake ni nguvu isiyokuwa ya kidunia, lakini inatenda kazi kwa mtu. Lakini lengo la hiyo nguvu ni kufanya yale yasiyopendeza. Balaki alitaka mambo yasiyopendeza kwa Israeli. Kwa hiyo alitafuta mtu wa kulaani, alitafuta msaada wa kiroho ambao ndio una nguvu isiyoonekana ya kidunia ili kuleta uharibifu. Kwa hiyo neno laana maana yake ni nguvu isiyokuwa ya kidunia inayomfanyia mtu maovu ambayo yanaweza kusababisha mateso na au kumfanya mtu afe. Hilo la kwanza. Maana ya laana ya pili, laana ni tamanio lolote lililotamkwa. Laana ni tamanio lolote lililotamkwa kwamba uadui fulani au kisilani fulani kimwangukie au kiambatane na mtu fulani. Laana ni tamanio lolote lililotamkwa kwamba uadui fulani au kisilani fulani kimwangukie au kiambatane na mtu fulani. Na tunapozungumzia ishu ya laana, imefikia hatua Wakristo wamekuwa mbali sana na ufuatiliaji wa vitu na wamevikusanya katika boksi moja, alafu hawajajua migawanyo ya hizi laana. Utasikia wanakwambia Kristo ametukomboa kutoka katika laana ya Torati. Ni kweli, amefanyika laana ili baraka za Ibrahim, ni kweli kabisa. Lakini lazima ujue laana ya Torati ilikuwa imebeba vitu vingapi. Unaposikia laana ya Torati, ilikuwa ni adhabu iliyokuwa inatokana kwa watu kutotimiza sheria, ambayo ilikuwa imechukua vitu vitatu. Ilikuwa inapiga magonjwa, inapiga umaskini na inapiga mauti. Vitu vitatu. Laana ya Torati kwenye ile kumbukumbu yote inakusanywa na maneno makuu matatu: magonjwa yanawapata, umaskini unawapata, na mauti inapata mtu. Okay, tuende kwenye laana nyingine ambayo ilikuwa inazungumzwa. Kwa mfano laana ambayo iliachiliwa kwa ulimwengu wote kupitia Adam. Sawa? Ambayo iliweza ikamgusa Adam mwenyewe, ikagusa na mke wake, ikamgusa na nyoka. Nenda uangalie ile laana. Kwa mfano kula kwa jasho. Manake torturing, unahangaika, tazungumza baadaye huko. Aya, wanawake kuzaa kwa uchungu, Hiyo ni laana tuliyoikuta. Hawazai kwa uchungu. Wakristo hawazai kwa uchungu. Sitaki kuingia huko. Nitafikia hatua nitakuja huko. Haya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo laana ni tamko lolote lililotamkwa kwamba uadui fulani au kisilani fulani kimwangukie au kiambatane na mtu fulani. Nimewafikirisha habari za wanawake kuzaa kwa uchungu. Hii unaipata wapi? Kumbukumbu 27:15. Kumbukumbu 27 mstari wa 15. Biblia inasema na alaaniwe, ni tamko tayari, mtu afanyaye sanamu ya kuchonga au ya kusubi, machukizo kwa Bwana, kazi ya mikono ya fundi, akaisimamisha kwa siri, na kwa watu wote wajibu amen. Laana ni tamko ambalo linaonyesha uadui fulani na kisilani fulani kumwangukia mtu. Hiyo haijaenda kwa watu wote, lakini kwa watu ambao wametengeneza nini? Ile sanamu pamoja na kuiabudu. Ndio maana nasema laana ni tamko au tamanio lolote lililotamkwa. Wakati mmoja niliona mtu anazunguka jumba hii, kama anazunguka anatembea, unafikia anafanya nini? Ilikuwa kama saa 11 alfajiri. Anazungumza, anaenda anazungumza, unafikia anaachilia nini? Maana yake anaachilia laana. Maana yake uharibifu tupate, mateso yatupate, tusambae, tutawanyike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tatu, tunapozungumzia laana maana yake kuhukumiwa. Moja, kushushwa. Mbili, kudhalilishwa. Tatu. Tunapozungumzia laana maana yake kuhukumiwa, ile ni adhabu imeshatoka. Moja. Mbili, kushushwa. Tatu, kudhalilishwa. Pahali palipo na laana pana hukumu. Mahali palipo na laana pana kushushwa. Mahali palipo na laana pana kudhalilishwa. Sasa angalia vitu vizuri, alafu linganisha na maisha ya Kristo. Kwa mfano, unasema unaipata wapi? Nenda uangalie wakati Mungu amemlaani nyoka. Angalia maneno aliyotamka kwenye Mwanzo 3:14. Mwanzo 3:14. Biblia inasema Bwana akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Hiyo ni hukumu iliyoambatana na kushushwa, iliyoambatana na kudhalilishwa. Kwa hiyo palipo na laana pana hukumu, palipo na laana pana kushushwa, palipo na laana pana kudhalilishwa.
Tuko pamoja? Inategemea unafundishwa laana kutoka kona ipi, na huyu anayekufundisha na ufahamu gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposikia kuna laana, maana yake yule mtu anapelekwa kwenye maisha ya chini. Anapelekwa kwenye maisha ya nafasi ya chini kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kukushusha kila kitu kiwe cha chini, hali ya maisha ya chini, mahusiano ya chini, kazi ya chini, kila kitu we uko down. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ya tatu. Lakini maana ya laana ya nne ni kuwa na uchungu usiokoma. Laana maana yake kuwa na uchungu usiokoma. Huu ni uchungu wa kujirudia rudia usiokoma, wa kila mara, usioacha, unaoendelea. Kwa mfano, Adam alihukumiwa kuingia katika huzuni maisha yake yote. Adam, angalia mistari Mwanzo 3:17. Kamwambia Adam, kwa kuwa umesikia sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Kuna mtu anapona hapa? Ile ya kale yamepita, tukianza kuangalia kwenye uhalisia, kuna mtu anapona hapa? Ikishaweka maisha yako yote, ndio maana lazima ufundishwe Biblia namna ya kutoka. Sio swala la kusema kwa sababu imekuwa hivi basi inakuwa hivi. Hiki tu paka mtu asimame ili apate kuona kile ambacho Mungu amefanya kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. La tano, laana ama kulaaniwa ni kila kitu kuendelea kufanya kazi kinyume chako wakati wote. Kila kitu. Utashika hichi hamna, utashika kile hakuna. Yaani kila kitu kuendelea kufanya kazi kinyume chako. Hii unayesema unaipata wapi? Hiyo hiyo Mwanzo 3:18. Angalia, michongoma na miiba itakuzalia. Angalia, michongoma na miiba, sio utaiona, itakuzalia. Nawe utakula mboga za kondeni. Kuna kitu kinachoitwa michongoma na miiba. Hiyo inahakikisha kwamba hakuna kinachoendelea kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila kitu kiko kinyume chako. Hakuna utakachofanya kitakachofanikiwa. Hakuna. Utagusa hii ni changamoto, utagusa hii ni changamoto, utagusa hile ni changamoto, utagusa kule ni changamoto. Chochote unachokifanya maana yake hakuna kama kuna kitu kiko kinyume, kama kinakusubiri uingie kwenye dili fulani ndio mambo yaharibike, uingie kwenye hali fulani ndio vitu viharibike, uingie kwenye fursa fulani ndio mlango upate kufungwa, uingie kwenye, yani kuna vitu vinafanya kazi kinyume chako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya. Na ni wakati wote. Sio mara moja, wakati wote.
Yaani uhakikishe kwamba maisha yako yamedudumizwa pale, maisha yako yamekaa pale, usiondoke kwenye ile hali ambayo ile nguvu inayofanya kinyume chako inataka utoke. Ukae kwenye mazingira yale yale, ukae kwenye dhiki zile zile, ukae kwenye matatizo yale yale, ukae kwenye changamoto zile zile. Hii nguvu inapotembea inafanya iwe kinyume chako wakati wote. Namba 6, maana ya laana. Laana maana yake kutoa jasho, koma, kufadhaishwa, koma, kuteseka, koma, kukosa kuwa na faida katika kazi, koma, kung'ang'ana. Laana maana yake kutoa jasho, kung'ang'ana, kufadhaishwa, kuteseka, kutaabika, kosa kuwa na faida katika kazi. Vyote hivi. Hii unaipata wapi? Kwenye Mwanzo 3:17 hadi 19. Mwanzo 3:17 hadi 19. Angalia Biblia inavyosema. Akamwambia Adam, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula. Kwa nini? Hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Angalia, kuhaso, kung'ang'ana. Wanaume ndio utanambia nini? Ndio maana nimesema inategemea anayekufundisha vitu vya laana ana ufahamu gani kwenye hivi vitu. Hata ukijaribu kuangalia kwenye maisha ya kawaida tu ya watu, unaona kuna viashiria mpaka vya wapendwa vimo ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ni maisha ya kung'ang'ana, ni maisha ya jasho. Ndio maana ukijua namna ya kutembea na Mungu na ukajua namna ya kuepukana na hivyo vitu, hata kwenye maisha ya maisha haiwezi kuwa mzigo. Mimi nakwambia, hata kwenye issue ya kifedha haiwezi kuwa mzigo. Wala huwezi ukang'ang'ana. Nani ameng'ang'ana hapa? Sisi tunajua hapa. Si mtu amejitolea hapa, si ndio? Ung'ang'ani. Hii inakaribia milioni hapa, hii hapa. Hatunga ung'ang'ani. Unajua unapong'ang'ana maana yake unashughulika wewe. Unapostarehe na kutulia maana yake Mungu ndiye anashughulika. Watu wanajaribu kumsaidia Mungu. Unajua wanajaribu kumsaidia Mungu. Mungu hasaidiwi. Tena kadri unavyozidi kumsaidia ndio unavyoonyesha unavyofeli. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Kwa hiyo unaona ni kung'ang'ana kwa jasho utakula. Yaani ni kama ambavyo unavyoona nani Esau pamoja na Yakobo. Huyu mwingine alikuwa anafanya kazi, yani ana Wewe uende mpaka porini kule, baba anataka msosi ili akubariki, yeye mpaka aende atafute eneo ambalo simba wapo ama wale hawalenge, apige auwe, aanze kuchuna, amalize kuchuna, aanze kubeba, maana kuwa na magari, amebeba, amebeba, baba ndio nimeleta, ameweka hapo, ameanza kupika. Mwenzake alichomoka tu kidogo tu, pembeni tu kidogo. Na inawezekana alikuwa anakuja labda saa zingine na wanyama ambao labda ni wajawazito. Yule jamaa anamwambia nipe tu, si anapenda kupewa vizawadi. Nipe hii, anafidishia, anatunza. Yeye alienda pembeni tu kwenye zizi hapo hapo akatoa kile akamtengenezea baba yake. Kinachofanyika ni nini? Hustling, wakati mwingine kule kung'ang'ana, tukuangalie kwa macho mawili, kula kwa jasho. Mungu ametupa tusile kwa jasho, tule kwa akili. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Kwa hiyo unavyoona vitu vya namna hii viangalie. Ndio maana nimekuulizia mfano mmoja tu. Kuna laana ya ulimwengu wote ambayo tumeikuta. Ile laana katika bustani ya Eden tumeikuta wote. Imepiga mwanamke, ikapiga Adamu, ikapiga na nyoka. Tunaikuta na inaendelea, tunaiona. Sasa watu wanachanganya vitu vingi wanavileta pamoja. Utasikia anazungumza laana ya Torati, kwamba laana alitoka katika laana ya Torati ambaye ndani yake ina magonjwa, ndani yake ina maskini, ndani yake ina mauti. Vyote hivyo faida ya msalaba tunapata kutoka kwenye laana zozote zile, ziwe zimeletwa na wazazi, ziwe zimeletwa na sisi wenyewe, ziwe zimeletwa na ndugu na jamaa. Tunazo mbinu kwenye Biblia za kusaidia tutoke kwenye hayo madhara, kwenye hayo mateso, kwenye maisha yasiyo na sura, kwenye maisha yenye picha mbaya. Neno la Mungu halijaacha kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unaona laana manake unaona kuna jasho sana, kung'ang'ana. Nilimwambia mtu mmoja katika huduma, nikamwambia acha kung'ang'ana. Acha kung'ang'ana. Ya haya maisha ya kung'ang'ana haya, hutafika mbali. Juzi tunaongea naye anasema, mchungaji, kuna mtu ametoa viti 20 sampuli hii. Nikamwambia using'ang'ane. Yaani using'ang'ane. Unaona kama kitu anataka kukiforce kifanya, no, kiache. Wakati ambapo unajaribu kutaka kumsaidia Mungu, Mungu anakuacha wewe mwenyewe fanya. Si unajua? Wakati ambapo umeseto unashangaa kitu kinafanyika. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Inawezekana kuishi bila kutoa jasho. Inawezekana. Inawezekana kuona matokeo kabisa kwenye maisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona namna hiyo, ujue jibu lipo. Nimesemaje Yohana?
Bwana asifiwe. Unazungumzia nini maana ya laana na umefafanua ni jinsi gani laana zinazosumbua watu. Kwa binafsi mimi nimeelewa, ninapoona kuna mahangaiko makubwa sana, ni wazi kwamba lazima nifikirie mara nyingi kwamba ni nini ambacho kinaendelea. Lakini kwa mujibu wa somo hili ni ishara ya kujua kwamba hii ninatembea labda chini ya laana. Kwa nini kila kitu kinakuwa ni kigumu? Na bado naendelea kusikiliza.
Tuko sawa? Wakati mwingine unawaza, hii juzi niko nawaza ukuta bado mafundi wawepo hapa, alafu redio kichwa kikaenda mbali sana, lakini kama vile nikasikia relax.
Biblia inasema msifadhaike. Sawa? Unajua umefikia hatua mfadhaiko umetokeza. Maana yake kuna kitu ambacho unachokipitia kiko zaidi ya uwezo wako. Ni kama vile uko kwenye ukuta ambayo huoni kule. Lakini hapo hapo ndio Mungu anakuambia relax. Tulia, kwa sababu ni yeye ndiye anayeshughulika, sio wewe. Nilikuwa na mipango nimepanga kwa kichwa changu yote nikaifuta. Nikaambia nimerelax sasa. Nikamwambia Mungu nimerelax. Wengi wanataka kumsaidia Mungu kazi, lakini ni kazi ya Mungu. Wewe ni kazi ya Mungu, maisha yako ni kazi yake. Tafuta njia sahihi za namna ya kufanya ili uwe huru. Mojawapo, hata kama kutakuwa kuna ukuta, lazima ndani huku kuwe kuna utulivu mkubwa. Hii ndio unakuta watu wanang'ang'ana na maisha, kazi, ibada humuoni, lakini muulize kuna nini kinachoendelea. Muulize kuna nini kinachoendelea. Hiyo kazi yako unayofanya, tunakutana Jumapili, ni nini unachokipata? Ni nini? Ni nini kinachoendelea? Hauoni. Huoni chochote. Kwake kwenyewe huoni, hata kwa mambo ya Mungu huoni. Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunapaswa tuvijue ili kutusaidia kuwa huru. Kutusaidia kuwa huru. Kumwamini Mungu sio tusema tunamwamini Mungu. Utaingizwa kwenye test ya imani yako kwa Mungu. Sasa unakuta na wewe hivyo vitu huvijui. Ndio maana nasema vitu vingi, watu wengi tunasumbuliwa na hivyo vitu. Na vinatuchanganya kila siku, vinatuvuruga. Wakati mwingine tunakosa majibu, kwa nini hichi kitu kinafanyika? Kwa nini hili jambo haliendi? Kwa nini hili jambo halitokei? Ndio pale tunamweka shetani ana nafasi kubwa hata zaidi ya uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya kutangua laana hizo. Andika namna ya kutangua. Nitakupa mistari miwili, alafu baadaye nitafafanua. Ile Ufunuo sura ya 21. Ufunuo sura ya 21. Ule mstari wa 9 hadi wa 11, alafu 23 hadi 27. Ufunuo 21 mstari wa 9 hadi 11 na mstari wa 23 hadi 27. 9 hadi wa 11 anasema hivi: akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana-kondoo. Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi, kama kito cha yaspi safi, kama bilauri. Tuko sawa? Anaeleza habari za sifa za ule mji unaoshuka. Sasa 23, Biblia inasema 23, na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza. Angalia huo mji ulivyo. Kwa maana utukufu wa Mungu hutia nuru, na taa yake ni mwana kondoo.
Na mataifa watatembea katika nuru yake, na wafalme wa nchi huleta utukufu wao ndani yake. Na milango yake haitafungwa kamwe mchana, kwa maana humo hamna usiku. Nao wataleta utukufu na heshima ya mataifa ndani yake, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo ya uongo, na bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Huu ni mji ambao Biblia inaeleza habari zake. Ufunuo 22:1 na 5, ili nifafanue 22:1 hadi 5 inasema hivi: Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri ukitoka katikati ya kile kiti cha enzi cha Mwana Kondoo, katikati ya njia kuu yake, na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwepo mti wa uzima uzao matunda aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi. Na majani ya mti huo ni ya kuponya mataifa. Wala hapatakuwa na laana yoyote. Wala hapatakuwa na laana. Ni kitu kinachoeleza habari za ule mji. Hapatakuwa na laana yoyote tena, laana yoyote. Na kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwanakondoo kitakuwepo ndani yake, na watumwa wake watamtumikia, nao watamuona uso, na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Wala hapatakuwa na usiku tena. Sema usiku. Wala hawana haja ya taa, sema taa. Wala nuru, sema nuru ya jua, sema nuru ya jua. Kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru, nao watatawala hata milele na milele. Anazungumza uzuri wa huo mji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kifupi, mistari yote miwili inazungumzia habari za maisha ya ulimwengu ujao. Sawa sawa? Si wetu huu tunaoishi, ambao umejaa waongo, umejaa wachawi, na una watu wote wanaokaa ambao ndani yake wana uharibifu mkubwa. Ni changanyikeni. Ndio maana Mungu anaweka mji mpya unaoitwa Yerusalemu mpya kutoka mbinguni, na una sifa zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaeleza habari za uzuri wa ule mji mpya unaokuja. Haupo hapa, lakini itafika hatua tutauona na tutauingia huo mji. Sawa sawa? Anaeleza habari za uzuri wake. Anaeleza habari za mataifa kutembea kwenye hiyo nuru. Anaeleza habari za hakuna kitu kiovu kitakachoingia kwenye huo mji. Anaeleza habari za machukizo hayawezi kuja katika mji huo. Anaeleza habari za mtu yeyote ambaye anasema uongo na ana maisha ya uongo haingii kwenye huo mji. Anaeleza habari za mto wa uzuri ulio ndani ya ule mji. Anaeleza habari za mti wa uzima ulio kwenye huo mji. Anaeleza habari za kutokuwepo kwa usiku kwenye huo mji. Anaeleza habari hakutakuwa na jua wala mwezi kwenye huo mji. Anaeleza pia huko hakutakuwa na laana. Huko hakutakuwa na. Kwa hiyo hapa samare yake anaeleza Yohana habari za mji unaokuja, habari za ulimwengu unaokuja, na sifa Za watu watakaokaa na kuishi katika huo ulimwengu. Huu ni ulimwengu ujao. Ni Yerusalemu iliyoshuka kutoka mbinguni, ambaye mwana-kondoo na kanisa lake wanakwenda kukaa milele pale.